Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nimesumbuliwa na jini mahaba ndani ya miaka 25.
Miaka 25 jini mahaba.
Jini mahaba alikuwa ananimiliki, nimezaa naye watoto watatu.
Ndio. Watoto wanaonekana au wako wapi?
Wapo kule kwenye maji ndo nilikuwa
Kwenye maji. Alikuwa anakumiliki.
Alikuwa ananimiliki na nikapata mimba nyingine ya nne. Ya nne ndo iliharibikia hapa baada ya kuja hapa.
Pigia Yesu makofi. Dada, ulikuwa ukibeba mimba unaziona?
Naziona nazaa watoto kwa njia ya kawaida. Watoto wangu niliowazaa wawili nimezaa kwa njia ya operesheni. Wakaniambia nyonga zangu hazitanuki na nyonga za kiume.
Uliowazaa hapa, si ndio?
Niliozaa na kwa shida kama nabaka.
Uliowazaa hapa duniani.
Niliozaa hapa duniani.
Kule
Kula nazaa kwa njia ya kawaida.
Na baada ya kuja hapa nini kimetokea?
Baada ya kuja hapa nilikuta kipindi hiko keki na nikachukua maji ya upako na mafuta. Nilivyokula keki tena hapa hapa niliona tumbo linacheza, yani mtoto anaenda huku anarudi, anaenda huku anarudi.
Aha.
Nimefika nyumbani nikajisikia kama nataka haja kubwa kwenda haja kubwa. Nilivyoenda nikawa nimetoa toa yani mapande mapande mafuta sijui nini, mimi sielewi, lakini basi baada ya hapo mimi nikaona yani tumbo limekaa sawa, halina mimba.
Baada hapo, halina mimba tena,
Basi yule jini mahaba alikuwa ananitesa, ananikuta sehemu za watu, anafanya mapenzi na mimi mbele ya watu.
Mbele ya watu.
Ndio.
Alikuwa anafanyaje mbele ya watu mama? Inakuwa
Yani mimi nimekaa kama nimekaa na mtu kama hapa huyu dada, mimi nimekaa, yeye akija akihitaji mapenzi basi ananifanya pale pale.
Ukiwa umesimama?
Nimekaa popote hata nikisimama.
Watu wanateseka. Ninavunja kila mikono na maagano ya giza juu yako.
I break every hands of the darkness covenant.
Baada ya upako nini kimetokea? Ameenda wapi?
Baada ya upako akatoka, yani simuoni tena.
Alitokaje?
Yani nilimuona tu anatoka na aga, yani ana mpango na mimi. Na tena alikuwa ananitisha. Maana nikule nikiwafuata watoto kwenda kuwaona ananitisha yale maji. Kwa hiyo mimi hata nikiona maji hata yanapita barabarani najifuta nguo naogopa.
Unakumbuka yale maji? Umefurahi sasa?
Nimefurahi.